Charity walk which is happening tomorrow at Bread Gate Mall, Kayole. Yeah, so hicho ndio kitu kikubwa ambacho kimenileta hapa. Tunajaribu kuchangia watoto waweze kwenda shule, watoto ambao wana uhitaji obviously. Yes.
Na pia Hamisa, ningependa kuuliza hili swali. Nimekuwa tukikuona ukipendeza sana kwenye mtandao wa kijamii na watu wanasema kwamba wasichana wa Tanzania ni warembo sana. Hebu tupatie tu sifa mbili tu za wasichana wa Tanzania.
Wasichana wa Tanzania ni warembo sana, pia ni Watanzania.
Nimekuwa tukikuona ukipendeza sana kwenye mtandao wa kijamii na watu wanasema kwamba wasichana wa Tanzania ni warembo sana. Hebu tupatie tu sifa mbili tu za wasichana wa Tanzania.
Wasichana wa Tanzania ni warembo sana, pia ni Watanzania tuna roho nzuri sana kiujumla, so wanawake si wanaume, and at the same time tuna heshima. That's what I can say. Yeah.
Hebu
Alafu kidogo, hebu tuelezee Hamisa kidogo tu kuhusu unajua lazima mtoto pamoja na Rick Ross. Unaweza tuelezea kidogo uhusiano wako na yeye ni nini?
We are working together. Tunafanya kazi pamoja kama mnavyoona kuna kazi ya Belea na kuna kazi nyingine ambazo zinafanya.
Uzuri, lakini saa zingine tunaanza mtu atakuwa analipa M-Pesa aje.
Yeah.
So kuna uhusiano ya kimapenzi na
No.
Na pia Hamisa, ningependa kuuliza hili swali. Jana nimekuona umeandika kwenye Insta story ya kwamba kuna mwanaume mwenye yani ukipata mwanaume mwenye anakupenda unaweza kufanya chochote tu ili akupendeze zaidi. Sijui ulikuwa unazungumzia kuhusu mwanaume fulani hapa.
Nilikuwa tunazungumzia men in general. Yeah. Kwa sababu mwanaume akikupenda yani anakuwa yuko willing kufanya chochote kwa ajili yako. Yeah.
Na sasa hivi ningependa kuuliza, je, Hamisa ako na mipango ya kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi ama ashapata mpenzi tayari?
Nitakuwa hivi karibuni. Yeah.
Oya, oya.
Hamisa, tungependa kuuliza.
Mnaongelelea issue ingine ambayo haijaleta Hamisa. So tafadhali kama mnataka hii mtafanyiwa exclusive interview mahali fulani.
Acha niulize. Hapana, acha tuulize.
Hamwezi uliza swala ambalo halijaleta Hamisa Kenya.
Ama tuzime tuende basi.
Acha tuulize swali.
Hapana,
Sasa
Ni sawa.
mtauliza maswali ambayo ni personal. Hamisa amekuja kufanya event ya fundraising. Sasa maswali yamekuwa ni Rick Ross nani, hiyo haiwezekani.
Haya. Acha tuulize.
We have
Haya, mambo na
Ah,
give space, please.
wasanii.
Give space, please.
hebu give space, give space, give space.
Give space.
Jamani, nashukuru.
Tafadhali
Give space, give space,
Give space.
sikizane, hakuna swali outside kile kimemleta.
give space.